Al Kheri Online TV.
Kwa hiyo ndugu zangu, hija inatulea tuwe kama umma mmoja. Tunakwenda tukiwa ndani ya ndege kitu kimoja, wala msijali taasisi fulani, la. Yaani mule ni Watanzania watupu. Aliyetoka Zanzibar, aliyetoka Tanzania bara, aliyetoka mikoani, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mkiwa kwenye ndege isiwe na ile inakuwaje? Kwa sababu nikupeni mfano. Pale pale Muzdalifa mwaka jana tulikuwa na mahujaji, tumetoka Arafa, tumeshuka vizuri pale, tumeingia kwenye geti, tunakwenda sehemu ya kupumzika. Hujaji mmoja sijui ilikuwaje kuwaje, akaingia chooni, akatoka, akapotea. Alivyopotea tunaulizana, jamani, mzee fulani namjua, anaitwa mzee Msekwa, mzee wangu wa Kondoa kule, na mimi nilikabidhiwa na mkewe. Sawa, mke wake ni katika maafisa wa Ikulu. Sasa bwana Sheikh Juma, nakupa mume wangu kidogo, sio haiko sawa na sukari sukari, lakini mzima kidogo. Na sasa nimekabidhiwa, simuoni. Wallahi tulimtafuta pale mpaka tukachoka. Baadaye sasa anakuja mtu mmoja akamshika mkono, akaja naye, Sheikh Juma, haji wako, sababu kule tukiwa Muzdalifa tunaweka bendera za Tanzania zile bendera zile, mtu hata ukipotea unajua nikifika pale nimefika. Sasa maswala ya kujua wenzangu nilikuja nao taasisi yao iko wapi ni jingine, lakini tayari uko katika usalama wa kujua kwamba sasa tayari nimefanya nini, nimeona Watanzania wenzangu. Yule bwana akaletwa, alivyoletwa tukaonana naye pale. Bwana, nilipokuwa nimepotea nikaona sina ujanja, nilipoona bendera ya Tanzania nikaenda pale pale. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka asubuhi ndio nimeletwa hapa. Sasa ingelikuwa tunasema angeenda akasema sio wenzangu, akaondoka, si ndo angepotea zaidi. Lakini alipofika pale kaona bendera ya Tanzania akasema hapa hapa mimi siondoki. Vipi nimepotea? Taasisi yako ipi? Akaitaja I Travel. Basi asubuhi ikifika tutaonana. Sasa hivi usiku pumzika hapa, sisi ni Watanzania wenzako. Kalala pale. Hawakumfukuza na wala yeye hakujibagua. Sasa hija inatulea katika nini? Umoja. Mwisho, miongoni mwa falsafa za hija, kwa nini unaenda kuhiji? Tunaambiwa anna adaa faridhatil haji fihi shukru li ni'matil mali wa salamatil badan. Hija ni miongoni mwa kumshukuru Allah neema ya mali aliyokupa. Kuna wangapi wamepewa mali hawakwenda hija? Wangapi hawakwenda kuhiji? Wapo wengi hawakwenda kuhiji. Wewe uliyekwenda kuhiji, maana yake umemshukuru Allah kivitendo. Allah amekupa mali na mali ukaitumia, lakini pia unamshukuru Allah kwa kukujalia wewe kuwa katika salama na amani mwili wako. Wangapi wameenda walikuwa na matatizo ya kutembea, mgongo na uma, amerudi wazima? Wengi tu. Tulikwenda na ujaji mmoja, yeye mume anamhofia mkewe ana matatizo ya mgongo. Basi kila akienda, Sheikh Juma, mke wangu yuko wapi? Nikamwambia wewe mbona una wasiwasi bana? Mke wako yupo, maana unaona anatembea sana, sio kazi yako. Akitoka hotelini anaenda zake msikitini, hakuna sehemu anaokwenda. Sasa cha kushangaza, siku ile tunatoka Mina tushapiga mawe tunarudi Maka. Sasa tunaondoka Mina kurudi tena Maka. Tukafika tukaambiana kwamba jamani, ni kwamba kesho tukishapiga mawe, anayemudu kutembea kwa mguu baada ya kupiga mawe mpaka Maka mjini anaruhusiwa. Akijiona mtu hamudu kutembea na mguu kutoka pale baada ya kupiga mawe mpaka Maka, arudi kwenye mahema, kuna gari itamleta hotelini moja kwa moja. Yule mama akasema, mimi shekhe nitakuwa na nyinyi. Yule mume wake akashangaa, sasa mke wangu ana matatizo ya mgongo, sio kazi yako hiyo. Wallahi tumepiga mawe tunaondoka pale, kamshinda mume wake kwa mwendo. Mama akapiga raba zile nyepesi zile, kaja mkuta Maka tena hotelini, anamcheka mumewe. Mpaka leo yule mama ni mzima, hana maradhi ya mgongo wala nini. Kwa hiyo Waislamu, hija ni moja katika kumshukuru Allah kwa neema za mali.
Neema za mali, umepewa mali, umeitumia vizuri. Waislamu tunasema tunarejea, ni marudio. Baada ya hapo tunakuja sasa kuingia katika ibada ya hija. Tulisomesha kwamba ibada ya hija ina nguzo nne. Ibada ya hija ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ya ibada ya hija ni kuhirimia ibada ya hija. Nini maana al-ihram, kuhirimia? Maana kuhirimia ni mtu kutia nia ya kuingia ndani ya ibada ya hija. Tukiwa hapa Tanzania wote tuna azma tunakwenda kufanya nini? Ibada ya hija. Kama hujaweka nia, ukifika katika kile kituo, hata ndege mtakayoipanda, mkifika mnakaribia ile miqati, rubani anakuambieni baada ya nusu saa tutakuwa sambamba na kituo cha kuhirimia ibada ya hija. Sasa pale tukifika kwa pamoja tutakuwa tunasemaje? Nawaitul hajja, nawaitul umra wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra. Hii ndio ihram. Tunamwambia Allah tumenuia sisi kutekeleza ibada ya umra na tumehirimia ibada ya umra, labbaik allahumma umra. Tumekuitikia ewe Mola wetu kwa kuitekeleza ibada ya umra. Sasa hii nia hii inaitwa ihram. Na lazima ihramu hii ima uitie katika kituo pale pale, usivuke kituo, usije ukaja ukahirimia ibada ya hija ushatua Jida, una faini, unapewa mawili, urejee kwenye kituo unakijua, na wewe ulikuwa juu ya ndege umekiona wapi? Ukimwambia mwenye taksi bana nipeleke, atakwambia riali 500, akupeleke akurudishe Jida. Muda huo haupo kwa sababu tumeshaingia ubalozi pale wa Saudia, wa Tanzania ulioko Saudia, upo katika uwanja ndege, wanachukua mojaji, wanachukua kwenye magari, wewe ndio urudishwe kwenye kituo. Hapana, kuna mawili, ima urudi kule ama upigwe faini ya kuchinja mnyama, na hiyo ndio itakao kukumba wewe. Ama sheria inakuruhusu ukahirimia ibada ya hija kabla ya kituo, pengine kituo kipo Mbagala, wewe wasiwasi wako, niko kwenye ndege hapa, naweza hapa nikachukua na usingizi nikajikuta nishapitishwa. Sisi tumeelewana? Basi hapa hapa weka nia yako, ujinasue. Yani kuhirimia, unaambiwa ima uhirimie ndani ya kituo kenyewe ama uhirimie kabla ya kituo, ndio usalama wako. Na ndio maana baadhi ya sheria na baadhi ya wanachuoni wanasema hata hapa Tanzania unaweza ukahirimia, lakini hapa wanakuambia unaweza ukahirimia, ukishahirimia kuna miko yake hutakiwi kuifanya, tutaizungumza. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya hija, uhirimie ibada ya hija. Kama hujahirimia, maana yake ibada ya hija bado haitaswihi, lazima uweke nini? Nia yako. Na vile vile nguzo ya pili katika ibada ya hija, alwuqufu bi Arafa, ni kusimama wapi? Arafa. Ile siku ya mwezi 9 mahujaji wote lazima wawepo katika viwanja vya Arafa. Na ndio maana hata wale wagonjwa ambao watatokea labda dharura, wako hospitalini, wengine wanatumia mipira ya gesi, wengine ndio kidogo hali mbaya, lazima wawe hospitalini. Zinatoka ambulensi kule hospitalini, zinakuja pale, zinakaa na wagonjwa mpaka jua linazama. Maana yake si haji yule, ana dharura, yuko hospitalini, lakini serikali pale imeamua kwamba ukifika muda wa kisimamo, gari zinatoka na wagonjwa zile zinawaleta pale Arafa, wanakuwa ndani ya gari, wengine hawajitambui, wako kwenye gesi, lakini medhali anapumua ni haja, analetwa pale, anasimama akiwa ndani ya ambulance, hata kama kalala, lakini ndo yuko Arafa. Na Waislamu kisimamo cha Arafa sio kusimama wima, la, kisimamo cha Arafa ni kuwepo pale Arafa. Kutakuwa na mahema yana AC ndani, vyakula vipo. Ule muda wa dhuhuri ukishafika ule itaswaliwa sala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja.
Itaswaliwa dhuhuri rakaa mbili, alafu itakimiwa, itaswaliwa alasiri rakaa mbili. Baada ya rakaa nne hizo adhuhuri na alasiri, kwamba kutakula kidogo pale. Baada ya hapo, wakati mwingine baadhi ya taasisi wana dua ya pamoja kama dakika 5-10. Baada ya hapo kila mmoja anaachwa mwenyewe aombe anavyotaka. Sasa unaweza ukakaa ukaomba, ukichoka mwenyewe ukasimama, ukiona umechoka kusimama ukatoka nje ya hema ukazunguka we, alafu ukarudi ndani ya hema. Almuhimu maana alwuqufu bi Arafa ni kuwepo pale Arafa kuanzia baada ya jua kupenduka. Lakini mahujaji Maka wataondoka wengine kabla ya saa 8 za usiku kupelekwa Arafa, kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tukisema wote tuondoke baada ya swala asubuhi itakuwa msongamano wa magari na mahujaji wengine watachelewa. Kwa hiyo watu wanapangiwa nidhamu, hawa wataondoka mwanzo, taasisi hii, taasisi hii, taasisi hii. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka wengine saa 7 za usiku, swala ya alfajiri mkaiswalia Arafa. Na Arafa tukifika muda asubuhi hakuna ibada inayofanywa pale, ni kunywa chai. Ushakunywa chai unalala tu, huna kazi nyingine, unasubiri mchana. Kwa lazima tuwepo pale. Sasa basi, kuna tatizo ambalo sugu baadhi ya mahujaji. Unajua yale maeneo yamewekewa mipaka, kwa maana kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa ndio Arafa. Ukivuka huko maana yake uko nje ya viwanja vya Arafa, ndio maana yake. Sasa kuna watu wengi wasiojua wanakwenda maeneo ambayo yako nje ya Arafa kwa kuwa wameona watu. Kuna wengine wanapanda kwenye milima kule Jabalur Rahma, lile Jabalur Rahma ukienda nyuma yake uko nje ya Arafa. Kwa hiyo watu wanaenda kupanda kule, na kuna msikiti pale unaitwa Masjidun Namira uko Arafa. Ule msikiti ni mkubwa sana, unaweza ukatoka barabara hiyo hapo mpaka barabara hiyo huko, urefu na upana ndio usiseme. Ule msikiti kutoka kwenye kibla mpaka karibia katikati ni nje ya Arafa. Sasa wewe unakwenda msikitini pale, unaingia unakwenda kwa kibla uko nje ya Arafa, mpaka jua linakuchwa hujasimama Arafa. Kwa hiyo mfuate maelekezo ya viongozi wenu. Mahema tayari mshaekewa, yana kila kitu ndani. Wewe unatafuta nini kingine ndugu yangu katika imani? Na ndio maana tunakwenda mapema tupelekane Arafa mkapajue. Jamani, hapa ndio Arafa, hakuna watu. Mtakuta watu wengi nao wametembelea ile maeneo. Ili siku ile ya kisimamo usiwe na shida ya kuzunguka zunguka kwa una mitaa. Ina hatari ukaenda sehemu ukawa ushapotea wazunguka huko nje ya Arafa. Na kuna wengine wakaidi kama hivyo wewe, na hawa hawajui mipaka ya Arafa, wako nje ya Arafa. Kwa hiyo mwisho wa siku unamaliza ibada ya hija, hija yako haikusii kwa sababu nguzo umeikosa. Na nguzo bana ukikukosa hakuna kuchinja mnyama. Tuelewane hivyo. Nguzo ya hija ukikosa hakuna kuchinja mnyama, bali utatakiwa mwakani ukahiji tena. Sio, nimeeleweka vizuri? Hiyo ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za hija. Nguzo ya tatu ni as-sa'yu, ni kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Ile ni nguzo, unafanya tawafu. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kusimama Arafa, kuna nguzo ya tatu ni at-tawafu, ni kutufu al-Kaaba. Ile tawafu ambayo tutikishuka kwenye ndege tunakwenda kufanya tawafu, ile ni ya umra, kwa sababu taasisi zote duniani ambao wanatoka nje ya Maka wananuia mfumo wa hija inaitwa at-tamattu. At-tamattu maana yake unaanza Arafa, nani umra, alafu ukishamaliza umra ukishanyoa na nini unapumzika, unasubiri mwezi 8 ndio unatia nia ya hija, unakwenda Mina. Sisi tumeelewana vizuri? Lakini hii tawafu hii tunaoisema hapa ni ya hija. Maana yake ile mwezi 10 umeshatoka Muzdalifa umekuja Mina ukapiga mawe. Kama taasisi yako itakwambia tukipiga mawe tu ile mwezi 10 tukafanya tawafu, ukishamaliza ile tawafu na sa'i yake ndio ile tawafu inakusudiwa. Hija ushamaliza. Lakini sisi huwa hatupendelei tukishapiga mawe tuondoke na mahujaji tuende nao tukafanya tawafu ya hija, kwa sababu kuna kuwa na msongamano mkubwa sana.
Unaweza ukaenda asubuhi ukarudi saa 4 za usiku kutokana na ule msongamano, kwa sababu mabasi hakuna. Siku ile kishaanza hija, mabasi yanazuiliwa kuingia maeneo matakatifu. Sasa ukitoka pale kupiga mawe, ukishatoka mbele kidogo ndio utakuta kuna bodaboda zipo hizo taxi, lakini bei yake usiseme. Ukaambiwa kutoka pale ni mwendo wa kama masaa mawili au saa moja, ukaambiwa reali 500. Sawa na dola 100 pengine na hamsini, dola 100 hiyo na nusu hiyo. Sasa tunawaambia mahujaji, pumzikeni, tunapiga mawe, tukishapiga mawe mwezi 10 tunarudi kwenye mahema, tunanyoa, tunavaa nguo zetu za kawaida na kila kitu halali isipokuwa mke tu huruhusiwi kukutana naye mpaka ukafanya ile tawafu ambayo ndio hii nguzo ya tatu. Nguzo ya nne, as-sa'yu baina safa wal marwa. Kwa sababu ukishafanya tawafu inakubidi ukafanye sa'i kama ulivyofanya ile ya umra, baina Safa wal Marwa. Unamaliza tawafu pale mizunguko 7, ukishamaliza unaswali rakaa 2 makamu Ibrahim au sehemu yoyote ya msikiti wa Maka au na lolote lile ndani ya msikiti wa Maka. Ukishamaliza pale unaondoka unakwenda Swafa na Marwa. Kule sasa ukifika tutaanza as-Safa. Ukianza Swafa kwenda Marwa 1, ukitoka Marwa kuja Swafa 2, ukitoka Swafa kuja Marwa 3, ukitoka Marwa kuja Swafa 4, ukitoka Swafa kuja Marwa 5, ukitoka Marwa kwenda Swafa 6, ukitoka Swafa kuja Marwa 7. Maana yake unaanza mlima wa Swafa, ya mwisho unamalizia wapi? Marwa. Hapo itakuwa tayari umeshatekeleza hija yako, umemaliza. Kwa hii ni nguzo. Kwa hija ina nguzo ngapi? 4. Kuhirimia nia ile, pia kusimama Arafa 2, 3 at-tawafu, tawafu ile ya hija 4, 5 as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Hapo itakuwa ibada ya hija umemaliza. Baada ya hapo tunakuja sasa kuelezea fadhailu yaumi Arafa. Siku na kisimamo cha Arafa. Sasa Arafa ina fadhila zake kama ilivyokuwa hija ina fadhila zake, kwa sababu fadhila za hija, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba mtu unayekwenda kuhiji mpaka ukamaliza hija, ukirudi una dhambi hata moja, na ukihiji ukimaliza ibada hija wewe ni mtu wa peponi. Lakini Arafa nayo ina fadhila zake. Miongoni mwa fadhila zake siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anajifaharisha mbele ya malaika wake na watu waliosimama Arafa. Ile siku muhimu sana, manake ndio siku mimi na wewe pale tunasafishwa dhambi zetu zote. Hata kama mtu kaua pale anakuwa tena hana dhambi tena, iwe kweli amekwenda karejea kwa Mungu. Anasema Jabir bin Abdullah kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha kana yaumu Arafa yanzilu rabbu azza wa jalla ila samai dunya, inapofika ile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anateremka mpaka huo wingu tunaouona huo, anateremka pale Allah. Akishateremka, fayubahi bihi malaikatahu bi ahli Arafa, anajifaharisha Mwenyezi Mungu kwa malaika wake kwa sisi tuliosimama Arafa. Anawaambia malaika, undhuru ila ibadi, nyinyi malaika hebu watazameni waja wangu, atauni shu'than ghubra, waangalie waja wangu nyinyi, wamenijia wengine nyele timtim, wamechafuka, wana mavumbi. Unaweza kumkuta mtu pale ile nguo nyeupe ya ihram kama vile ndo asili yake ile, haitamaniki. Mwingine kachoka, vumbi limejaa. Sasa Allah siku ya Arafa anajifaharisha kwa ajili yetu sisi mbele ya malaika wake, anawaambia watazameni waja wangu, wamenijia mimi pale, wengine nyele timtimu, mtu ana siku tatu hajafanya chochote, mwingine amekuja kajaa vumbi.
Min kulli fajin amik, anawaambia Allah malaika wake, tena wale wamekuja kutoka maeneo ya mbali sana. Kwani wanataka nini mpaka wamekuja? Malaika anamwambia yarjuna maghfirataka, hawataki jingine isipokuwa wanatarajia msamaha wako. Allah ananyanyua sauti anawaambia malaika, ushihidukum anni kad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, wale wote waliosimama pale Arafa nimewasamehe madhambi yao. Na Mtume anasema mtu atakayeondoka pale Arafa jua lishakutwa, alafu ana wasiwasi, hivi kweli dhambi zangu zile nimesamehewa? Mtume anasema huyo kafanya kosa kubwa mno. Allah ameshatangaza kwenye mbingu yake kwamba katusamehe madhambi yote alafu wewe una wasiwasi wa kusamehewa dhambi zako. Ni Arafa. Kwa hiyo tukifika Arafa Waislamu tusikae tukapiga soga story la. Arafa ni sisi kuhakikisha kila mmoja amekaa upande wake analia na Mungu, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo tunaondoka pale wasafi, hatuna dhambi. Sasa wewe unakaa pale Arafa unaanza kumsengenya mtu hapo hapo, tunasamehewa dhambi alafu wewe unachukua dhambi. Maana yake nini? Wapo utakuta watu wasiojielewa pale. Miongoni mwa fadhila ya pili katika Arafa, siku ya Arafa ndio iliteremka aya inasomeka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya hii iliteremka Arafa. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba anna rajulan, hakika mtu mmoja, minal yahudi, miongoni mwa Mayahudi, qala lahu, alimwambia Umar bin al-Khattab, ya amira almu'minina, ewe amiri wa waumini, anamwambia Umar bin al-Khattab, ayatun fi kitabikum takrauna, nyinyi Waislamu, Myahudi anamwambia Umar, nyinyi Waislamu kuna aya mnaisoma ndani ya kitabu chenu. Lau alaina ma'shara al-yahudi nazalat, lau aya hiyo ingaliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadna dhalika al-yawma ida, siku hiyo tungaliifanya kuwa ni siku ya Idi, kwetu ingelikuwa siku ya sikukuu. Omar akamuuliza, ayu aya, ni aya gani hiyo unaisema wewe kwamba ingeteremka kwenu Mayahudi mngekuwa na Idi, mngefanya sikukuu? Akamsomea Yahudi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Omar akamwambia, kad arafna dhalika al-yawma. Kwanza nikupe habari tu ya Yahudi, hiyo siku sisi tunaijua, wal makana alladhi nazalat fihi ala nabii, na pia tunajua mahala aya hiyo ilipoteremka. Iliteremka aya hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi Arafa, siku ya Arafa, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Anamwambia Umar yule Yahudi. Sasa hebu fikirieni Waislamu, aya hii kwa nini Yahudi alitamani iteremke kwao? Ni aya iliyokuja inatuelezea kwamba Allah, aya hii iliteremka Arafa. Au Mtume anaambiwa na Allah, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu na nimetimiliza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini kwenu. Yahudi alitamani aya hii iteremke kwao, lakini haikuteremka, bali aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ile siku ya nini? Siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, tunasema leo tunarudia darasa letu ambalo tulilolisoma katika siku zilizopita. Katika ibada ya hija, ukishahirimia kuna mambo kadhaa huruhusiwi kuyafanya. Unaruhusiwa uyafanye kabla ya kuhirimia ibada ya hija, na ndio maana tukashauri tusihirimie hapa. Tukihirimia hapa tuna wasiwasi tutafanya mambo huko njiani, tukiwa kwenye ndege huko yatatusababishia tupigwe faini.
Tumeelewana vizuri? Kuna mambo ambayo tukiyafanya kwa mujibu wa sheria ya dini, aliyehirimia ibada ya hija ni marufuku kuyafanya. Jambo la kwanza, izalatu au halqi sha'r, kuondosha nywele ima kwa kuzivuta au kunyoa au kupunguza. Ukishasema tu nawaitu umra wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra, au ukisema nawaitu alhajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma hajjan, tayari ni marufuku kufanya haya yafuatayo. Tuwe makini hapa, vitabu mnavyo mtatazama kidogo kidogo, lakini hapa chukua kwa muktasari. Kuna mambo ukishahirimia ibada ya hija marufuku kuyafanya. La kwanza, kunyoa nywele zako, yani zile nywele zote ambazo zinatakiwa zinyolewe, za kichwani, za huku na za maeneo mengine. Huruhusiwi kuzinyoa hata kuvuta hivi, marufuku. Hili ni kwa mwanaume na mwanamke. Akishahirimia ibada ya hija ama umra, marufuku kunyoa nywele au kuvuta nywele kuzitoa, au ndevu au sehemu yote nywele. Kwa sababu kuna wengine mashallah Allah amewajalia mpaka kwenye mikono humu kumeota nywele. Sisi tumeelewana? Hizo ni nywele, huruhusiwi kuzigusa. Allahumma labda umeoga mwenyewe unajichana zikatoka kwenye kitana zile zile, umesameheka. Msije mkafika Maka ikawa mtu kaoga nywele kaziacha timtimu ovyo ovyo kaa kichaa. Unaruhusiwa ukishaoga ukajichana nywele zako. Sasa zile nywele ambazo zitabakia kwenye kitana zile ni mufa, umesamehewa, huambiwi umenyoa nywele, ila ukifanya makusudi unawashwa nywele ukachukua kitana una nani, zikitoka nywele faini, tutahitaja hiyo faini. Ama umeoga tu mwenyewe ukaamua kuchana nywele na chanuo lako ama kitana, ukaona nywele zimeshikashika kwenye kitana, zile zisikutie hofu sana, sije mkaoga mkaacha kuchana nywele zenu. Jambo la pili, taklimul adhafiri, huruhusiwi kukata kucha. Ukishahirimia ibada ya hija marufuku kukata nini? Kucha. Tumeelewana mahujaji? Jambo la tatu, ukishahirimia ibada ya hija ambao huruhusiwi kufanya istimalu tibi, usitumie mafuta ya manukato. Unatakiwa utumie mafuta ya manukato kabla hujahirimia hija ama umra. Umeoga tayari, jitie perfume yako, lakini sio kwenye nguo zako, ujitie kwenye mwili. Sijui tumeelewana? Ujiweke katika mwili wako, alafu ndio uhirimie ibada ya hija ama umra, hilo umesamehewa. Jitie manukato. Mama Aisha anasema ilikuwa mimi nikimtia manukato Mtume mpaka kwenye nywele zake, ikawa naona ile athari ya nywele zile zina mafuta mafuta ya utunzi. Na wewe jiweke kwenye nywele, kwenye mwili yote jiweke, isipokuwa kwenye nguo usijitie perfume wala nini. Sasa hili unatakiwa ulifanye kabla ya kuhirimia ibada ya hija. Tumeelewa vizuri mahujaji? Naam. Jambo jingine ambalo halifai kulifanya ukishahirimia hija, aqdun nikah, kufungisha ndoa au kufunga ndoa. Maana wengine waweza akatoka hapa, mimi ndoa yangu nataka nikaifanye Maka safari hii, akaondoka na baba mkwe wake na binti yake na yeye mwenyewe, si ndio? Ukishahirimia ili hutakiwi kulifanya, wala kwenda kuchumbia. Pengine ukaona ili upate fadhila za Maka ukamchumbie mke kule, ukampa posa baba mkwe kule, bwana mimi na barua yangu hii ndio namposa mkeo, hairuhusiwi. Na jingine ambalo la tano, asaidu, kuwinda. Hakuruhusiwi kuwinda kule, kama kweli utapata nafasi hiyo, sidhani, lakini inaweza kuwa haliruhusiwi. Aljimaa, tendo la ndoa mtu na mkewe. Ukishahirimia umra ama ibada ya hija, ukishahirimia ibada ya hija huruhusiwi tendo la ndoa. Tutazungumzia baadaye fidia zake. Almubashara, pia huruhusiwi kufanya utangulizi kabla ya tendo la ndoa. Inawezekana ukamwita mkeo ukamshika mkono, lakini vile ulivyomshika mkono vile ikawa umemshika wewe mwenyewe unajua umemshikaje, mpaka mke akapata hisia na wewe ukapata hisia, haitakiwi.
Ama vile labda kumbusu kwa matamanio haitakiwi. Na ndio maana kule hija unaona mmewekwa mbali mbali. Unaona mkeo kama vile hakujui. Mke wangu safari toka amefika hapa kama hanijui, sio kama hakujui. Ashaona hapa mimi nikifanya uzembe hapa naweza nikaharibu hija hapa. Kwa hiyo usimlaumu na wala mke usimlaumu mumeo. Si kama mnakatazwa kwenda, kuna muda utafika itakuwa ni ruksa. Lakini mkishahirimia tayari mko kwenye ihram, hamjakamilisha ibada ya hija yote, basi msifanye hilo jambo. Hili haya saba haya: kunyoa nywele, kupunguza kucha, kupaka manukato, kuwinda mnyama, kufunga ndoa, tendo la ndoa na kubusiana kwa matamanio. Haya saba yanawahusu waume na wanawake. Ama kuna mambo mawili yanahusu wanaume tu, hawatakiwi kuyafanya wanaume. La kwanza, lubsul makhiti, kuvaa mwanamume nguo iliyoshonwa. Tumeelewana vizuri eh? Hili ni kwa mwanamume tu. Mwanamke avae anavyovaa wala hakuna shida. Wewe mwanamume wewe ukishataka kuhirimia hija ama ukishahirimia hija, huruhusiwi kuvaa nguo iliyoshona, si nguo ya ndani, si singlet ile, si mnahitaji ile fanila Waarabu wanaita ile ya kuvalia kanzu, sawa? Huruhusiwi. Kwa mwanamke ruksa kuvaa anayo nguo anayoitaka. La pili asiloruhusiwa mwanamume, ambalo mwanamke yeye kwake ruksa, taghtiyatur ras. Mwanamume ukishahirimia ibada ya hija huruhusiwi kuifunika kichwani, si kuvaa kofia au ukachukua shuka ukajibandika huku, au ile ihramu yako ile ukajifunika, marufuku. Hili mwamvuli haumo, pengine unaweza ukafika jua kali ukapewa mwamvuli kule ukasema mimi kujifika mwamvuli marufuku. Mwamvuli jifunike, hakuna tatizo. Usiwe kama baadhi ya mahujaji wengine wa nchi nyingine, hata gari wanaopanda pia kule juu imezuliwa, ile iko wazi. Ukimuuliza yani ina maana ya kujifunika kichwa, hapana. Sisi tumeelewana? Mwanamume huruhusiwi kuvaa kofia au kujifunika chochote ambacho kitakaa ndani ya mwili. Sisi tumeelewana? Ama kwa mwanamke anatakiwa ajistiri kichwa chake kama alivyo sasa hivi. Hilo kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake, wao wanakatazwa lubsu niqab, kuvaa niqab. Akishahirimia mwanamke haruhusiwi kuvaa niqabu. Ama sheria imempa ruksa kidogo, kama atapita mbele la kundi la wanaume ambao wanaona hawa wanaume jinsi walivyo, ana nguo tu ataishusha hivi, akishapita anairudisha. Sisi tumeelewana? Yaani pengine umefika sehemu kuna wanaume watupu wamejaa pale, ni wewe peke yako, basi unaweza ukafinika uso wako, alafu ukishapita unarudisha nguo yako. Mwanamke hutakiwi kuvaa niqab. Na mwanamke vile vile katika vitu alivyo marufuku, lubsul kaffazain, haruhusiwi mwanamke kuvaa gloves mbili au soksi za mikono. Mwanamke haruhusiwi. Sisi tumeelewana? Kuvaa soksi za mikono mwanamke haruhusiwi, marufuku. Kwa hiyo hayo ukiyapiga hesabu ni mambo 11 ambayo ni marufuku sisi kuyafanya. Kuna masaba tunashirikiana na wakina mama, na kuna mawili yanawahusu wanaume tu, na kuna mawili yanawahusu wanawake tu. Haya, mtu akiyafanya haya inakuwaje? Mtu akikata nyele, akikata kucha, akiwinda mnyama, akijifunika kichwani mwanamume, akivaa nguo iliyoshonwa, na mwanamke akijivaa nikabu ama akivaa soksi za mikono, haya tuliyoyataja hapa, fidia yake mtu akifanya anakhiarishwa mambo haya matatu: ima afunge siku tatu akiwa pale pale Maka, au awalishe maskini sita pale Maka, au achinje mnyama mbuzi au kondoo. Yaani wewe ukishanyoa nywele wewe, basi faini yako ni nini? Ni kuchinja mbuzi au kufunga siku tatu au kuwalisha maskini sita. Sisi tumeelewana vizuri eh? Labda kuna swali tulitengeneze. Mtu kanyoa nywele, halafu akakata kucha, halafu akajifunika kichwani, halafu akavaa mwanamke nikabu, kafanya hayo kwa mpigo, inakuwaje? Kama kayafanya kabla hajatoa kafara ya moja, atachinja mbuzi huyu mmoja, atafunga siku tatu ama atalisha maskini sita. Kama si muda mrefu kanyoa nywele, kafika mbele kajikata kucha, faini yake ni moja tu, ima afunge siku tatu awalishe maskini sita ama achinje mbuzi. Lakini kama mfano hapa atanyoa nywele akachinja mbuzi, akafika mbele tena akakata kucha, atatakiwa achinje mbuzi au afunge siku tatu au alishe maskini sita. Kwa hiyo haya na faini yake ndio haya hizo. Tujiepushe sana. Darasa iliyopita tuliona siku ile Sheikh aliposema, Sheikh Twaha, tulikuwa na mzee mmoja tulitoka naye hapa, tumeshaenda naye tumerudi, tumekwenda Arafa nani, tufanya tawafu ya umra tulivyoingia ile. Sasa tunarudi naye tunamkuta mzee, tumefika sehemu ataka kununua sijui ni mkasi ule, tunamuona anasega ile ihramu yake, alafu ana pensi anatia mkono. Tukashangazwa sisi, we mzee wewe vipi hii pensi umevaa sasa hivi au umetoka nao toka tumekwenda toka tumetoka pale hotelini, imekuwaje tena? Mzee kachanganyikiwa. Ulisahau ama ulivaa makusudi? Mimi nilivaa tu, mwenye sijasahau wala si kwamba sijui. Kwani semina kuzisikia kule? Ah, Sheikh, unajua tena mimi naona nguo yenyewe jinsi ilivyo hii. Alafu hivi hivi tu, yani yeye kajijengea sura ile. Wakati tunaendesha semina hizi yeye yupo, sijui alikuwa hayupo, kitu kama hicho. Sasa lazima tuangalie miiko hii tukishahirimia. Lakini kuna fidia nyingine, fidia ambayo ni ya mtu aliyeoa. Inakuwaje? Akambusu mkewe, baada ya kumbusu mambo yakaharibika, sawa eh? Na mke naye hivyo hivyo, inakuwaje? Hija yao ipo, isipokuwa tu watatakiwa wachinje mbuzi. Hija ipo, lakini yale waliyofanya yale Yesu, maana kuna wakati mwingine mnaweza mkakonyezana tu, yani kimapenzi, yale yakafanya mpaka mambo yakaharibika. Maana kuna wakati mwingine kuna lugha za ishara, kuna lugha za vitendo na lugha za ishara. Lakini moja katika tatizo kubwa, je, wakifunga ndoa inakuwaje? Akifunga ndoa hakuna faini, hija zao ni sahihi, isipokuwa ma'al ithmi, hija yake itakuwa ndani yake kuna madhambi.
Tuanze ya vipi sasa?
Nimeeleweka vizuri hapo?
Muhimu sasa ili
Kufunga ndoa mtu ukishairimia haiswihi, lakini ikifikia mmefunga ndoa kule Maka, ile ndoa haitoswihi kwanza, sawa?
bana letu bango letu bana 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 uandishi hapa, kwa sababu anataka kuondoka basi itakuwa.
Lakini hija yako itaswihi, lakini itakuwa na madhambi. Sasa basi itatakiwa baada ya hapo urejee kwa Allah ufanye toba. Sisi tumeelewana eh? Haya, tunakuja katika tendo la ndoa. Mtu na mkewe wamekwenda hija, lakini baada ya kufika hija yakafanyika tendo la ndoa. Sasa hili lina hali mbili. Kama tendo la ndoa litafanyika baada ya tahalluli ya kwanza. Tahalluli ya kwanza ni ipi? Siku ya mwezi 10 tumetoka zetu Muzdalifa, tumekwenda tukapiga mawe wote, halafu tukachinja, halafu tukanyoa. Kimebakia kitu hiki kimoja, nawe ni tawafu na sa'i yake.
Kabla ya tawafu, nyinyi mkenda kule Maka na mkeo mkasema twende hotelini kidogo tukatembee, mkaenda hotelini mkatembea. Nadhani lugha hii ya kitu uzima imeeleweka. Mkenda hotelini mkatembea, lakini mshapiga mawe, mshanyoa na mshachinjiwa pia, lakini bado tawafu tu, si ndio? Mkakutana wewe na mama watoto, hija yenu itakuwa sahihi, lakini kuna mambo mawili muyafanye. Kila mmoja achinje mbuzi. Baada ya hapo, mnatakiwa mtoke pale haram, muende nje ya haram, mkatie nia upya ya hija, alafu ndio mrudi Maka mfanye tawafu ile ya hija na saa yake, hija mmemaliza. Pameeleweka vizuri hapo? Sasa je, kama mtu atafanya tendo la ndoa na mkewe, hajanyoa nywele, hajapiga mawe, wala pengine hajachinjiwa, hajafanya tawafu ya hija, yote haya manne hajayafanya, akakutana na mkewe, twende hotelini tukatembee, likafanyika la kufanyika, hajafanya lolote katika haya manne, hukumu yao hija imefisidika, imeharibika. Tumeelewana eh? Hija imeharibika. Pili, watatakiwa watimize matendo yote ya hija kama vile wanavyofanya wenzao. Asiseme mtu ndo nishaharibu tena, bora nikalale hotelini. La, unatakiwa hija ishaharibika, mwakani uje urudi tena, lakini unaambiwa na sheria, maliza matendo yote ya hija na wenzako pamoja. La tatu, wachinje ngamia. Wachinje nini? Ngamia. Alafu la nne, mwakani wakirudi, mwaka unaofuata warudi tena wakafanya ibada ya hija. Sasa ndugu yangu katika imani, wewe umekwenda hija, pengine hija yenyewe wewe na mama watoto mmefadhiliwa, wewe na mkeo mkahiji, mkenda mkaharibu hivi, inakuwaje? Afadhali iwe ufanye ile la mwanzo lile, ushafanya, ushapiga mawe, ushachinja, ushanyoa tayari, bado la tawafu tu lile unasameheka. Sijui tumeelewana. Unaambiwa hija yako sahihi, ila mchinje mbuzi halafu mkatie nia upya mje mfanye tawafu. Haya yote hujafanya, halafu mkakutana mkafanya matembezi yenu, maana hija imeharibika. Halafu ukiangalia hija yenyewe ndio mwenzangu mimi, umefadhiliwa na mtu, wewe na mkeo, mama watoto, mkahiji, mmekwenda kuharibu mambo, inakuwaje? Kwa hivyo hizi ni katika vitu vinaitwa unyoe nywele nani, ufunge siku tatu, uwalishe maskini sita. Sasa fikiria, sahaba alikuwa ana matatizo tu ya ugonjwa kwenye nywele zake chawa, kaambiwa anyoe lakini achinje, atoe fidia. Je, mimi na wewe tunafanya kusudi? Sasa shekhe hataki kata kwa meno pia, hata ukikata kwa meno kucha zako ndio hivyo hivyo. Sisi tumeelewana? Yaani wewe ukishatia nia, jiepushe na vitu hivyo, ndugu yangu katika imani. Hayo ilikuwa ni katika ibada ya hija. Kwa maana nyingine, mpaka hapo tumeelezea hali halisi ya ibada ya hija. Sasa tuje katika khulasatu amali alhaj, samari ya hija yote sasa. Kabla ya hapo tunakuja kwenye samari ya matendo ya umra, kwa sababu sisi tukiondoka hapa, ibada yetu ya kwanza tutakayokuwa tutatiania ni ya umra. Hija tutatiania mwezi 8. Je, matendo ni yapi ya hija ya umra? Tendo la kwanza la umra ni kuoga, na ndio maana tunashauriwa kabla ya kuhirimia, unaruhusiwa kuoga, ukajikata kucha zako, kama nywele nyingi ukazipunguza. Baada ya hapo nywele zote zile ukaona ziondoe zinazofaa kuondolewa, na kila kitu ukafanya, ukajitia manukato yako, halafu ukavaa ihramu yako. Kwa mama akavaa nguo zake za kawaida. Baada ya hapo kitakachofuata, ukishakuwa umeoga, umejitia manukato na nini, utavaa nguo zako za ihramu. Na safari hii tunaamini tutavaa nguo zetu hapa hapa kwa wanaume, Kwa sababu tunaondokana ndege ya moja kwa moja, sio ndege unashuka Dubai. Sasa kama unashuka Dubai utavaa nguo zako za kawaida. Mkifika Dubai mtakwenda vyooni kule, mtaoga, mtavaa ihram zenu. Lakini sisi tunaondoka na ndege ya moja kwa moja. Kwa maana hiyo tunashauri kwa wanaume tukavaa ihramu zetu kabisa. Sawa? Sio mbaya ukatia pensi yako ndani ya dharura, kwa sababu ndio uko kwenye ndege mule. Lakini sasa ukishaona sasa unakaribia kutia nia, utavua pensi yako. Sijui tumeelewana, eh? Utavua pensi yako, utahirimia hija. Kwa sababu hatuwezi ukasema mtakwenda kuvaa kwenye ndege, mtavalia wapi? Vyoo vyenyewe pengine vinne vitano, na kila mtu yuko hapo mpaka mkija mkimaliza, simshapita mikati nyinyi kwenye kituo cha kunuia hija. Kwa hiyo tunaruhusiwa, ni vizuri mahujaji, nguo mtakazopewa ukiondoka nyumbani umevaa kabisa, ama kama utavalia airport mwenyewe sio mbaya, ya Tanzania hapo. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo tukishaoga tukajisafisha miili yetu na nini, tutavaa nguo zetu za ihramu zile. Kwa wanaume watavaa hiyo shuka hiyo, atajifunga vizuri na ile nguo ya kuvaa mwilini, na kwa mwanamke mashaat min athiyabi almubaha, avae nguo anayoitaka, ili mradi nguo yenyewe iwe ya staha, nguo ambayo ni nzuri inavalika. Jambo la tatu, tukishahirimia at-talbia, au tunasema at-talbia ni kuleta ile talbia ya hija, labbaik allahumma umra, nia ile. Alafu baada ya hapo tunakuja na ile talbia yetu, wimbo wetu, labbaik allahumma, tukiwa kwenye ndege ile, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu ndege yote itakuwa na mahujaji. Ndege nzima ikiondoka hapa ina mahujaji, hamna abiria wa kawaida, labda wale wafanyakazi wa ndege. Kwa hiyo tutanyanyua sauti zetu tukishawekania labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Ukichoka mwenyewe kusema hili utasema tu Allahu akbar Allah, hivyo ili mradi wewe mpaka ndege inatua Jida, labda ukishikwa na usingizi ndio jambo jingine. Jambo la nne, tukishafika Maka tayari tumekwenda hotelini, tutakuwa na at-tawafu bil bait. Hii ni tawafu ya umra. Tunazungumzia hapa matendo ya nini? Ya umra. Tutafanya tawafu ya umra, tutafanya mizunguko saba ile ya tawafu pale Al-Kaaba, kuanzia katika jiwe jeusi pale kwenye ruknu asharqi ambalo lina jiwe jeusi, tunaanza moja. Tunakwenda tukifika jiwe jeusi moja tumemaliza, tunaanza mbili mpaka tuzunguke mara saba. Tukishamaliza mara saba, tutatoka pale, tutasogea pembeni, tutaswali raka mbili za makamu Ibrahim. Tukishamaliza tutaomba dua kidogo, tukishamaliza pale tutanyanyuka. Jambo la sita, tutaelekea Swafa na Marwa kufanya sa'i. Swafa na Marwa. Jambo la saba, siku ile tukishaingia Maka, tushamaliza kufanya sa'i na umra, ni ya umra hiyo, tutakwenda kunyoa au kupunguza kwa wanaume na kwa wanawake kupunguza. Tumesema kwa wanawake kupunguza kwao sio wanaume pia. Mwanamke haruhusiwi kunyoa wala kupunguza nywele, bali mwanamke wao wamesuka. Natoa mfano, nywele zenu za nyuma huku, mtamwambia mwenzako chukua kijimkasi hicho, atachukua kidogo kiasi cha ncha ya kidole hii ya ndogo hii hapa, atakusanya pamoja, alafu atachukua mkasi wake atakata nywele zako. Umeshapunguza mwanamke.
Mwenye mkuu msikitini.
Sisi tumeelewana? Msende kunyoa wala kupunguza. Nyinyi bwana mnachukua kidogo kiasi cha ncha hii, mnazikusanya, una mkasi wako, mnakata, biashara imemalizika. Kwa wanaume wao ni kunyoa ama kupunguza nywele. Ukimaliza hivyo, tumeshamaliza umra ile mwezi tarehe 18. Maana lazima umra tutaifanya tarehe 18 tukiingia sisi pale. Baada ya hapo tunaoga, tukishamaliza kuoga, mwenye mkewe ruksa, mwenye nani ruksa, sio hawara mke. Maana kule itakuwa vichekesho umeenda na mwanamke kule. La. Mwenye mke wake ruksa, ili kuanzia ile tarehe 18 ashafanya tawafu ya hija, ashamaliza, ameshanyoa, ameshapunguza, amesha tayari, ruksa mtu na mkewe kukutana. Pale tutakaa mambo yote ruksa mpaka mwezi 8. Sawa?
Mwezi 8 sasa ndio tarehe 8 ile ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi 8 mfungo tatu. Pale pale msikitini tulipo tunaoga, tukishamaliza kuoga tunajitia manukato yetu, tunavaa nguo zetu kwa wanaume zile kama tulizovaa mwanzo kwa ajili ya umra, tunarudia tena. Ikumbukwe tukishakuwa tayari tumeshaoga ile mwezi 8, tumeshavaa nguo zetu zile za ibada ya hija kwa ajili ya hija tayari, si tumeelewana? Baada ya hapo ule umarufuku unarudi tena sasa. Ule umarufuku msinyonyele, msifanyeje, unarudia tena. Kama uliokuwa umekuwa wakati wa umra umetiania umra, kwa mwezi 8 ile tunaoga, tunavaa nguo zetu za kuhirimia, tunahirimia hija pale pale tulipo kwenye hoteli. Tunasema nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma hajjan. Tayari tumeingia kwenye hija. Na nyimbo ni ile ile, tukishatia nia tu tunasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunakwenda zetu Mina mwezi 8. Mwezi 8 tukishafika Mina tutaingia pengine adhuhuri ile. Tukishaingia Mina, pale Mina ni kupumzika tu pale siku ile, tunalala pale kwa ajili ya kesho kwenda Arafa. Mina pale tutaswali swala zote tano. Adhuhuri tutaiswali kwenye wakati wake, lakini kwa rakaa mbili. Swala za rakaa nne zote zinaswaliwa rakaa mbili mbili. Ikifika muda dhuhuri pale Mina tuko kwenye mahema yana AC ndani, kila kitu kiko pale unachokitaka wewe. Tunaswali pale adhuhuri ikifika inaadhiniwa, kila hema wenyewe na mwadhini wao na imamu wao. Tunaswali swala ya dhuhuri rakaa mbili. Tukimaliza tunakaa pale, ikifika alasiri inaadhiniwa swala alasiri, inakimiwa, tunaswali alasiri rakaa mbili. Magharibi ikifika inaadhiniwa swala ya magharibi, tunaswali rakaa tatu. Swala ya Isha ikifika inaadhiniwa, inaswaliwa rakaa mbili. Kwa hiyo tunaswali swala tano zote pale Mina mwezi 8. Mwezi 10, mwezi 9 kuamkia mwezi 9 sasa tutatakiwa tuondoke pale Mina baada ya swala ya asubuhi. Lakini kulingana na watu kuwa wengi, kuna watu wataondoka kabla swala asubuhi kwenda Arafa. Gari zinakuja kwenye mahema pale, zinawachukua watu kidogo kidogo, zinawapeleka kwenye mahema yao kule Arafa. Kwa hiyo pale tutatangaziwa na viongozi, jamani, taasisi ya Travel ama Ibn Batuta, sisi tutaondoka kwenda Arafa kuanzia saa 8 za usiku, au tutaondoka kwenda baada ya swala asubuhi mtakavyotangaziwa. Kwa hiyo mwezi 9 ile tunaondoka pale, tunaelekea zetu Arafa. Tukifika Arafa ni asubuhi, hakuna ibada ya kufanywa pale asubuhi Arafa, bali ibada ya pale ni kupumzika tu ule muda asubuhi, utakunywa chai pale, maana pia chai kule mtazikuta kule Arafa kwenye mahema. Baadaye mtapumzika, mtalala, kutakuwa na nasaha mbili tatu pale kwa mashehe, kama itakuwa wenyewe wamechoka watalala. Lakini ikishafika wakati wa dhuhuri Arafa pataadhiniwa, pakishaadhiniwa itaswaliwa swala ya dhuhuri rakaa mbili, itapunguzwa. Ikishaswaliwa rakaa mbili ya dhuhuri, ikitoa salamu, itakimiwa tena swala ya alasiri, muda wa dhuhuri itaswaliwa swala ya alasiri. Tukimaliza swala ya alasiri, kitakachofuata pale sasa, kama kuna chakula tayari tutakula. Baada ya hapo sasa ni sisi na kunyanyua mikono pale Arafa kumwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakaa pale Arafa mpaka jua likishazama. Jua likishazama, mahujaji wote wanatakiwa kuondoka pale Arafa kwenda Muzdalifa. Tutaondoka pale Arafa, tutaenda Muzdalifa usiku wa mwezi 10 tayari ushaingia. Tunaenda zetu Muzdalifa, lakini kutumia magari vile vile. Na magari yatakuwa ni kwa awamu. Taasisi fulani mjiandae, tunakwenda kwenye magari, tunaingia, tunapelekwa Muzdalifa. Pale Muzdalifa kuna vitu viwili tukifika tu. Tutaswali swala ya magharibi na Isha kwa kukusanya. Ukiingia mapema utaswali magharibi na Isha. Ukiingia umechelewa hivyo hivyo uswali magharibi na Isha kwa kukusanya, rakaa mbili za Isha tu, magharibi rakaa tatu. Pale Tunapotakiwa pale ni kupumzika tu, lakini haikatazi mtu kawa kuomba dua, kwa sababu pia pale ni katika Masharul Haram, ni katika eneo vile vile tukufu katika miongoni mwa sehemu za, ndio maana tumeambiwa tuje tulale pale. Kwa hiyo pale tutalala kama nilivyosema mwanzo, pale Muzdalifa hakuna mahema. Tunaambiana kabisa hakuna mahema. Tumuombe Mungu usiwe na mvua tu. Sisi tumeelewana, tutafika pale na kawaida taasisi zinashauri mahujaji wanunue ile miswala ile ya kupuliza ambayo ina kijimto ile, kwa sababu kule hakuna miundombinu ya malazi pale, labda hakuna. Wengine wenyewe Arafa wanachukua maboksi yao tu wanaondoka nayo, wakifika pale anatandika mtu analala. Kwa hiyo pale ni kupumzika, miundombinu yote pale ipo, maji ya kutosha yapo, vyoo vya kutosha vipo, msikiti upo, hospitali zipo, kila kitu, huduma zile za kijamii zipo. Sisi tumeelewana, ila tu vyakula ndio hakuna. Tunawashauri mahujaji tukiwa Arafa tunapewa vyakula pale, licha ile chakula tunachopewa wali tukala au nini, alafu kuna kuja gari zinagawa matunda, sijui nini, biskuti, keki, kila kitu. Tukichukua tusile vyote, kwa sababu Muzdalifa hakuna chakula. Labda ukiweza kununua chakula cha Nigeria ruksa, maana wapo pale wanauza wenyewe ugali umechanganywa na mchuzi umo umo, sijui ugali wa muhogo ule wa nini umo umo. Kwa hiyo mwenyewe ukimudu ruksa ukanunue, lakini kama humudu, tunaambiana jamani, tunapoondoka hapa hivi vyakula tunavyopewa hapa tusile vyote hapa Arafa, kwa sababu kuna Muzdalifa kule hakuna isipokuwa labda utakuta matunda tu yanauzwa, ndizi nini, maji ya kunywa yanauzwa, lakini vingine vyote unatoka navyo Arafa. Pale Muzdalifa tukishalala, na ni vizuri, sio kwamba ni suna au ni pale ndio kuna mawe mengi pale yamejaa vijiwe vidogo. Kwa hiyo pale tunawaruhusu mahujaji waokote vijiwe vyao pale vya kupiga mwezi 10 ambavyo ni 7. Sawa eh? Alafu waokote vijiwe vya kupiga siku ya mwezi 11 ambavyo ni 21. Alafu waokote vijiwe vingine vya kupiga siku ya mwezi 12 ambavyo pia ni 21. Kwa hiyo 21 mara 2 ni ngapi? 42. Na vile 7 49. Na kama kuna watakaokaa mpaka mwezi 13 basi waokote vingine 21, vinakuwa jumla vingapi? 21 mara 3 60 na ngapi? 63. Na vile 7 70. Na ukiokota vya ziada sio mbaya, maana yake kuna uweza ukachukua kijiwe kikakuanguka na ndio ushaokota na umepiga idadi hiyo. Kuna vichupa kama hivi tu vya maji ya kunywa hivi, tuna mtu unaweka vijiwe vyako mule, unaweka kwenye kibegi chako. Baada ya pale baada ya swala asubuhi pale Muzdalifa, tutaondoka pale Muzdalifa kuelekea Mina kwa ajili ya kwenda kupiga mawe kikuta kimoja tu. Lakini pale Muzdalifa tuna awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza, wale wasiojiweza kutembea kwa mguu, wale wataondoka na gari kabla ya alfajiri. Huwa mara nyingi tunaomba mabasi pale yaje mapema ya wachukue mahujaji wasioweza kutembea kwa mguu wapelekwe kwenye mahema. Wao wataondoka mapema. Na hii ni katika moja Mtume alifanya Asma bint Abi Bakari, wao waliondoka pale baada ya kufika muntasafu laili saa 6 za usiku, wakaondoka zao pale wakaenda zao Mina. Ama wale wanaojimudu kutembea wataondoka kwa miguu wale baada ya swala asubuhi, moja kwa moja wanaenda kupiga mawe Jamarati. Na siku ile tutapiga jiwe ili moja, kikuta kinaitwa Jamratul Aqaba ndio jina lake. Kile kikuta ukitoka Maka ndio cha kwanza, ukitoka Mina cha mwisho. Kwa tukiondoka pale mwezi 10 Muzdalifa, tunaenda kupiga mawe pale Muzdalifa kwenye kile kikuta kinaitwa Jamratul Aqaba, vijiwe 7. Na kila ukitupa unasema bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, mpaka vifike 7. Tunarudi zetu Mina kwenye mahema, tunanyoa tayari. Kule viongozi wa taasisi washakwenda wao mapema, sisi tumekaa Muzdalifa, wale saa 6 au saa 7 washaondoka pale, wanapiga mawe wenyewe pale, alafu wanaenda zao kusimamia kuchinja wanyama wetu.
Kwa hiyo kazi yako pale, ukishapiga mawe unaenda kwenye mahema unanyoa tu. Ukishanyoa basi unaruhusiwa bwana, ndugu yangu mwanamume, kuvaa kanzu yako, kama una jinzi yako au una chochote unavaa. Sabuni ya manukato ruksa, manukato ruksa, isipokuwa moja tu utaambiwa marufuku la kukutana na mkeo kimwili mpaka ukafanye tawafu. Kwa maana hiyo, tukienda kwa mtiririko, siku ya mwezi 10 tukifanya mambo manne tu tumeshamaliza ibada ya hija. La kwanza ni kupiga mawe, la pili kuchinja, tutachinjiwa, la tatu kunyoa, la nne kwenda kufanya tawafu ya hija na saa yake tumemaliza hija. Ama tutafanya matatu pale, la mwisho ambalo ni la tawafu tutakwenda kulifanya tukirudi Maka rasmi kwa ajili ya kwenda Madina.
Unaangalia Al Kheri Online TV.